ONYO za wenye kutapanya habari za kucheza mchezo wa adui, hiyo ni ingine, iko ingine strategie ya vita. Ni kusema wale wengine wanapigana vita pamoja nao kwa njia ya kuleta mahabari za uongo. Tukimpata tu ole kwa mwenye tutampata, kazi yake ni kutapanya habari za vita ili kuvunja watu roho. Tukimpata tu ole kwake. Serikali itafanya kazi, justice ingaliki hapa, prison tungaliki nazo hapa, tutafunga na tutaazibu, kwani huyo na ule jeshi wa M23 wote wako mchungu hii moya, hatutakubali.
Habari za muda huu mtazamaji wetu wa BG Online TV. Je, tayari umekwisha kubonyeza kwenye alama ya kengele? Kama bado, basi na kuomba ubonyeze ili uwe napata habari zetu za kila saa na dakika. Mtazamaji, BG Online TV ipo kwa ajili ya kukuletea habari za ukweli na zenye uhakika. Hivyo leo tunakuletea ukweli tosha kuhusu habari zilizosambaa kwamba kwenye kambi ya jeshi la taifa FARDC pa Baraka hamna jeshi hata mmoja, na hiyo imetulazimu kufika kwenye kituo hicho kujionea wenyewe. Ni kweli taarifa zilizagaa hivyo kwamba hakuna jeshi la taifa FARDC tena mjini Baraka, hasa kwenye kambi yao, ila nikuambie kuwa habari hizo ni za uongo mtupu. Wenyewe tumefika kwenye kambi ya jeshi la taifa tukiwa kwenye msafara mmoja na meya wa mji wa Baraka kwa muda Bi Emerite Tabisha na kugundua kwamba ni habari zisizo za ukweli. Mtazamaji wetu, tumefika eneo hilo, tumekuta jeshi la taifa FARDC lipo kwenye kambi yao na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Meya wa muji wa Baraka kwa muda Bi Emerite Tabisha upande wake pia amefika kwenye kambi hiyo ya jeshi ili kujua kipi kinachoendelea. Baada ya kupata taarifa hizo, amejionea namna jeshi wapo kwenye kambi yao. Kikosi hichi kilipofika pale kwenye kambi yenyewe ya jeshi la taifa FARDC, imeshuhudiwa bendera ya DRC imepandishwa na kupepea kama desturi, ikimaanisha jeshi wapo na kazi inaendelea kama vilivyo. Kupitia fursa hiyo, meya wa muji wa Baraka kwa muda amelaani vikali habari zisizo za ukweli ambazo zinakuwa zikitolewa na watu wenye nia mbaya ambao wanasababisha wasiwasi mkubwa kwa raia wa muji wa Baraka na kando kando mwake. Bi Emerite Tabisha amewataka raia wa muji wa Baraka kuwa watulivu, waachane na habari za uongo, pia waendelee na kazi zao kama kawaida. Hapa mtazamaji wa BG Online TV na ukaribisha kuweza kusikiliza kile alichoongea meya kwa muda wa muji wa Baraka Bi Emerite Tabisha mara baada alipofika mwenyewe kwenye kambi hiyo ya jeshi la taifa FARDC mjini Baraka. Bi Emerite Tabisha, meya kwa muda wa muji wa Baraka, kulikuwa na habari kwamba jeshi la taifa ambalo lilikuwa katika kambi ya hapa katika mji wa Baraka wote wameweza kukimbia kutoka eneo hili, na leo huko kwenye eta major, nini ambayo umeweza kushuhudia peke yako?
Asante. Wakati huu ambao kuna vita Musidi Kivu na Mkongo yote mzima, habari za uongo ziko mingi, tunaziona mingi kumitandao, na hiyo ni silaha ya adui. Adui anatia uongo kusudi watu wavunjike moyo, wapate woga, wakimbie. Anatafuta kupunguza nguvu kwa habari za uongo. Tuko hapa Baraka, tuliona ile kwa mitandao wanaandika, tukajiuliza habari inatoka wapi? Na kila siku mbili depuis ile vurugu ilifika Uvira na Bukavu, kila siku mbili tunafaka conseil ya securite. Jeshi yote tuko nayo hapa, na hii jeshi yenye tuko nayo hapa Baraka ndio ilipokea bale wenye balitoka bajeshi balitoka Uvira bakafika hapa, Waliwapokea. Jeshi haijatoka, jeshi inatumika kazi na Conseil ya Sécurité ilijikaza. Tulianza kusafirisha wale wajeshi ambao walikuwa huko, walitoka Uvira, wanakuja wanakimbia. Jeshi hapa ndio inawasensibiliser, ndio inawasafirisha na wakakuwa wanarudisha Uvira. Sasa wenye wako narudisha wengine wa jeshi Uvira, tena mnasema jeshi haiko. Sijui kama ni mchezo wa adui, na watu wengi wanafanya mchezo wa adui, lakini jeshi liko hapa, FARDC tuko nayo hapa, haijatingizika hata umoja, na wanasafirisha, na hadi leo tungali tunatafuta wale wengine wa jeshi ambao wanabakia mumanyumba, walikuwa wanajificha ficha. FARDC iko na inawasafirisha. FARDC hawa wenyewe tuko nao hapa mvile ya Baraka, hawajatoka na hawatatoka. Ninaona moyo wao kwanza kuwa hapa, wanakaza raia moyo. Jeshi kuonekana kila siku wako naonekana mubarabara, wanafanya maréunion, wanasensibiliser wajeshi na vile na raia ya Baraka kama iko roho nguvu inasema tutabakia, hatuendi. Watu watingizike sana, ndio kuna woga, lakini pamoja na kuona jeshi yetu iko, watu wanakaza roho. Ilikuwa habari ya uongo mtupu, na hiyo ni silaha ya adui, hatutaifata. Wenyewe wameandika, wamesema uongo.
Labda kwa raia ambao wanaonekana kutia wasiwasi kwa kuweza kuamini habari hizo, utawaambia nini meya?
Raia ya Baraka iliona kwa mtandao, maréseaux sociaux, haikukubali sababu wako wanawaona kila siku wanafanya maréunion, wanawaona mwingine, kama kuko shida wako wanafika inatatuliwa, wanaakompanye wazalendo, wazalendo wako wanafika wanafanya maréunion na wazalendo. Hapa hakukauke maréunion. Colonel iko na maréunion na wazalendo hapa, iko na maréunion, iko na maconseil ya sécurité. Sasa raia hapa ilijua kama ni habari ya watu wengine, wanaanza kufanya madoutes kwa kama vile wanasemaka mu français, mentir mentir il en restera quelque chose. Watu habari wenyewe wakupita hapa walisikia saa vile mstuko, lakini raia ilikuwa kuangalia, wako naona wako na hakuna Baraka, hakuna hata wasiwasi hata moja kusema jeshi lienda. Hapana, hiyo habari haiko mraia, ni habari iko kumitandao.
Labda sijui kutakuwa na onyo gani ambao utaitoa kwa wale ambao wanakuwa wanatawanya habari za uongo za kuendelea kutisha jamii.
Onyo za wenye kutapanya habari za kucheza mchezo wa adui, hiyo ni ingine, iko ingine stratégie ya vita. Ni kusema wale wengine wanapigana vita pamoja nao kwa njia ya kuleta mahabari za uongo. Tukimpata tu ole kwa mwenye tutampata, kazi yake ni kutapanya habari za vita ili kuvunja watu roho. Tukimpata tu ole kwake. Serikali itafanya kazi, justice ingaliki hapa, prison tungaliki nazo hapa, tutafunga na tutaazibu, kwani huyo na ule jeshi wa M23 wote wako mchungu hii moya, hatutakubali hili.
Labda ujumbe wako wa mwisho kwa raia wanaokusikiliza kwa muda huu.
Ujumbe wangu ni huu kwa raia yote, tubaki imara, tusivunjike moyo. Wajeshi wapigane ku front na sisi tupigane kwa kusema hapa ni kwetu, Kongo ni yetu, hatutaitika mtu akuja kuvunja usalama wetu, kuja kuleta vita, kuja kutuvamia. Hapana, tutapigana na sisi kwa kubakia na kuwa imara, tukiungana mkono kwa mkono na jeshi na wazalendo wote, na kukimbia watu hawatakimbia. Si unaona hapa vile ya Baraka masomo iko, soko tunalema, tunasema twende tu, na wale hawatafika huku, tunaamini ya kwamba hawatafika huku. Pamoja na kuunga mkono jeshi na wazalendo wetu, tunajua kama kazi itakuwa mzuri, sababu Mungu ni Mungu wa wenye haki.
Meya wa muji kwa muda Bi Emerite Tabisha, tunashukuru.
Asante sana.
Mtazamaji, bonge la hongera kwako kwa kufuata habari hii mwanzo hadi mwisho, ila na kuomba mtumie mtu wako wa karibu linki yetu, naye pia jiunge nasi kwa kufaidika nyote kwa pamoja habari zetu, ila usisahau kubonyeza kwenye alama ya kikengele. BG Online TV ipo kwa ajili yako.
Anafe oti nango tina Paris. Tina BBC mona.